Nisikilize nachokwambia, nimekwambia upepo. Sasa hivi upepo unayumba.
Upepo
Unapepea vizuri, bendera inapepea. Lakini ukija ukikataa, shekhe yule kocha anaondoka. Sasa watoe, sasa wana mpira gani bwana? Yaani hata kama wangecheza na KMC Yanga katika ligi ya mabingwa, yani bado wangepata shida. Mimi nakuhakikishia, tuende katika standard ya mpira. Yanga ile sio hii. Ile Yanga iliyofika finali sio hii.
ipi bora? Asubuhi.
Hizi tano za asubuhi. Yani sana sana mtu anakuambia swala swala. Na ukumbuke bwana mdogo nachokwambia, ucheke mwishoni, usicheke mwanzoni.
Mzee Saidi, shabiki kindakindaki na mwanachama wa Simba Sports. Nataka tuzungumze tano tano za mtani, yeye anazichukuliaje Mzee Saidi, kwema?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah.
Ndio.
Unajua unapoanza kuongea lazima kwanza umshukuru Mwenyezi Mungu, useme alhamdulillah kwa sababu nilikuwa kibaruani, nimeamka salama salimini.
Ndio.
Basi inshallah mambo mengine tunaanza kutizamana midomoni, ndio kwa kucha hivyo. Watano tano, watani.
Umeona tano za mtani?
Nimeziona tano tano za mtani.
Goli 10, pointi 6, wako kileleni sasa hivi na hawajaruhusu goli.
Hawajaruhusu goli kweli, wala tuwezi kukataa, na wamefunga magoli 10.
Ndio.
Alhamdulillah, lazima tukubali timu yao kwa hivi sasa ina prosesi mpira vizuri, lazima tukiri. Labda nikwambie ndugu mtangazaji, kwa sababu watu wengi wanapiga kelele Yanga wanashinda, Yanga wanashinda. Yanga kaacha wachezaji wangapi katika first 11 yake? Kaacha wachezaji watatu tu. Kuna Bangala, kuna Mayele, kuna Juma Shabani.
Ndio.
Katika maingizo walioyaweka, maingizo matatu yamekopu vizuri. Kuna yao yao jeshi. Wenyewe ukiwaita jeshi wananchi wanafurahi sana. Ila wakumbuke wanadaiwa. Tuendelee. Unaona bwana, wana yao yao, alafu wana Zingeli, alafu wana yule nani yule Konikoni yule.
Konikoni alafu wana Pacome.
Wana Pacome. Umeona? Wale wote wamekubaliana na mfumo wa mwalimu aliyekuja sasa hivi. Kwa na wale wa zamani mfumo wao umekubali. Basi lazima washinde goli 5, lakini wanashinda goli 5 wakiwa wapi?
Ukiwa wapi hapo?
Wakiwa wapi? Wakiwa Dar es Salaam. Sisi tumechukua point 3 mkoani. Wao hawajatoka mkoani.
Oh, wakitoka mkoani hawatoshinda hizo tatu.
Upepo utakata babu.
Upepo utakata.
Upepo utakata. Tena kwanza mimi nashangaa watu wanalalamika, oh Yanga wanashinda, Yanga wanashinda. Si mechi mbili kapata goli 5. Upepo utakata tu. Ukiyumba ule ndio jahazi limepotea shekhe.
Kwa hiyo Mzee Saidi unatumaini kwamba jahazi litapotea?
Kabisa 100% na kuhakikishia. Yaani mwana Yanga yoyote, mwananchi yoyote akaya akijua Yanga ile sio Yanga ile naijua mimi ya Nabi.
Ngoja. Kuna utofauti gani kati ya ile Yanga ya Nabi na hii Yanga
Utofauti kwanza, Nabi si hayupo. Mpira wa Nabi huwezi kufananisha na mpira wa huyu. Wao si wanachekelea sasa hivi wanashinda. Wewe ngoja waanze kudraw. Wakidraw mechi moja tu ujue shughuli imeanza.
Kwani Mzee Saidi mimi bado sijaelewa. Nabi hayupo, timu inashinda goli 5 mechi ya pili sasa hivi. Utofauti wa timu kwamba timu sasa hivi ndio inacheza vizuri kuliko ya Nabi au ile ya Nabi ilikuwa inacheza vizuri kuliko hii?
Nisikilize nachokwambia, nimekwambia upepo. Sasa hivi upepo unayumba.
Upepo
Unapepea vizuri, bendera inapepea. Lakini ukija ukikataa, shekhe yule kocha anaondoka.
Kwa hiyo una matumaini kwamba upepo unatoka kata.
Yaani sio na matumaini, 100% upepo unakata.
Kwa nini?
Mimi si nimeangalia mechi zote, nimeangalia mechi ya KMC, nimekuja nimeangalia mechi ya jana hii, nimetena nimeangalia hapa ofisini nimetulia, umeona nimewaangalia vizuri magolikipa na Asasi, na kama vile magolikipa wanavyofanya Asasi watoe, Asasi wana mpira gani bwana?
Ndio. Ndio. Na ile asasi ile.
Yaani hata kama wangecheza na KMC Yanga katika ligi ya mabingwa, yani bado wangepata shida. Yanga Asasi hawakupata shida yoyote. Nyumbani na ugenini wamechezea hapa hapa. Hawana uwanja, yani ni shida, njaa kwao, sijui matatizo gani, ndio unaona wamekimbilia Tanzania. Nchi ya raha hii shehe. Nchi ya raha, wamekuja wamebarizi, wamekula starehe, wamepigwa hizo walizopigwa na Yanga wameondoka. Lakini mimi nakuhakikishia, tuende katika standard ya mpira. Yanga ile sio hii.
Ipi bora?
Ile Yanga iliyofika finali sio hii.
Ipi bora kati ya aina ile?
Ile iliyofika finali sio hii ya 5 5 5 asubuhi, jioni vipi utakuwa una goli ngapi?
Sio hii ya 5 5. Kwa hizi 5 ni za asubuhi.
Hizi 5 za asubuhi. Yaani sana sana mtu anakuambia swala swala. Na ukumbuke bwana mdogo nachokwambia, ucheke mwishoni, usicheke mwanzoni. Na hata fainali ya maisha ukiangalia sasa hivi mimi natoka kwenye ujana juu na kwenda Kwenye utu uzima.
Uzima uzee.
Uzee. Sasa kama hivi sasa hivi wewe unaniita mimi Mzee Saidi, lazima nikubali tayari, kwa sababu uso tayari ushakuwa na mifereji, huwezi kubishana na Mwenyezi Mungu. Yaani wewe ukishaona uso una mifereji, ujue wewe tayari. Ukishapita mtaa wa kwanza, mtaa wa pili, shikamoo babu, ujue oh, mimi nitulie sasa, nitulize mzigo hapa. Tayari mi jua limeshakuwa maji ya jioni. Na hawa ndivyo unavyowaambia saa hizi wanacheka. Sasa katika maisha ukishaona kwa kwamba wewe muda unazidi kwenda, ndipo pa kuanza kujitengeneza. Yanga mimi nawaambia wajitengeneze mapema kwenye hizi mechi zao za asubuhi, lakini ikifika jioni shughuli wanayo.